BMG, pamoja daima.
Halmashauri yetu sio halmashauri ambayo mapato yake yanategemea viwanda ama biashara nyingine kubwa kubwa. Sehemu kubwa ya mapato yetu tunategemea kilimo, na kwa maana hiyo kama tunafanya vizuri pamoja na maeneo mengine yote, lakini sehemu ya kilimo tumekuwa tukijitahidi sana. Kwa mchanganuo, idara ya kilimo peke yake inachangia 64% ya mapato yote ya halmashauri yetu. Hii ni kwa sababu hiyo tukakubaliana katika kikao cha management kwamba sasa tuanze kuimarisha zaidi eneo ambalo tunakusanya zaidi pamoja na maeneo mengine, lakini tumesema tuanzie na eneo hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa maana hiyo tumeanza kwa kupeleka pikipiki katika kata zetu 10, kwa maana kwamba tumenunua pikipiki 10 ambazo zote tutazipeleka idara ya kilimo. Pamoja na hivyo, tumejipanga, tuko katika hatua nzuri ya kuhakikisha kwamba tunaanzisha maabara ya kilimo katika wilaya yetu ili kuwasaidia wananchi na kuwapa ushauri unaofaa katika mazao ambayo tunalima katika halmashauri yetu ya Magu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ni shahidi, hata katika maonyesho ya Nane Nane ambayo tunafanya, eneo la kilimo na eneo la mifugo kwa miaka miwili mfululizo wamekuwa vinara katika kanda ya Ziwa Magharibi. Hiyo ni kutokana na kazi kubwa na umakini wao wanaofanya. Tunaendelea kuwapongeza na management inawapongeza sana kwa hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sehemu ya mwisho, management ilikaa ikasema kwamba pamoja na yote hayo, mambo yote hayo mazuri yanafanyika kwa sababu ya kamati yako ya usalama. Kamati ya usalama ya wilaya yetu ya Magu imekuwa mstari wa mbele kutoa ushirikiano na kuwa na sisi bega kwa bega kufanya shughuli zote za ukusanyaji wa mapato, lakini za kuhakikisha kwamba sehemu ya usalama na ulinzi katika wilaya yetu ni imara. Kwa hiyo hatupati shida kukusanya kwa sababu sehemu nyingi ni tulivu na amani yake sio ya wasiwasi. Nawapongeza sana kamati ya usalama ambayo wewe ni mwenyekiti wake. Hongera sana mwenyekiti wa kamati ya usalama pamoja na kamati yote kwa ujumla. Kwa maana hiyo management kwa maana ya CMT iliamua kwamba tutatoa pikipiki 3 kwa jeshi la polisi, ambayo pikipiki hizo 3 zitafanya shughuli mbalimbali, lakini tukafikiria kwamba kipindi hiki kwa sababu pia ni kipindi cha uchaguzi, basi zitasaidia kuongeza hata nguvu ya doria katika maeneo mbalimbali. Tutatoa katika vituo vyetu vyote vitatu, kwa maana kituo cha Nyanguge, kituo cha Kabila na kituo cha Kisesa. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukasema kwa sababu ya shughuli mbalimbali tunaendelea kuwezesha maeneo mbalimbali. Wenzetu wa TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana ambayo imetuwezesha pia na sisi kuwa na amani. Kesi zetu nyingi zimepungua, lakini sisi zimepungua kwa sababu gani? Kwa sababu uimarishaji, utoaji wa elimu na mambo mengine yameboreka sana. Sasa hivi tuna semina nyingi sana ambazo tunazifanya pamoja. Tumeimarisha sana sehemu ya PETS, Public Expenditure Tracking System, ambayo kwa kiasi kikubwa tumejikuta hatuingii katika makosa kwa sababu miradi mingi ya serikali tunaianza pamoja kutoka mwanzo na mpaka mwisho. Kwa hiyo sehemu kubwa, badala ya kufuatilia kesi za wahalifu, sasa hivi tumekuwa tukizuia zaidi kwa sababu kutoka mwanzo tunakuwa pamoja. Tunashukuru sana, na hivyo tukasema tuiongezee taasisi ya TAKUKURU kwa kuipa kompyuta moja mpakato, yani laptop. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na idara yetu ya usalama wamekuwa na kazi nyingi na mchango mkubwa, na wao pia tumewapatia kompyuta mpakato, laptop moja pia. Lakini kama unavyofahamu, tulikubaliana kwamba kwa wenzetu wa jeshi la magereza, kwa sababu wamekuwa na changamoto ya kumalizia zahanati yao na wamekuwa wakipata changamoto nyingi za kiafya, tulikubali kutoa bati za kuwezeka kile kituo, ile zahanati yote mara tutakapomaliza. Kwa hiyo tumeanza huu mchakato. Yote hii ni kuonyesha kwamba sisi kama Magu wote tunatembea kwa pamoja, kamati yako ya usalama, lakini management, lakini wafanyakazi wote pamoja na wadau mbalimbali wakiwepo hawa wajasiriamali ambao leo hii utakabidhi wajasiriamali hawa kutoka kundi la vijana, utawakabidhi pikipiki 8 ambazo zimenunuliwa kwa ajili ya kutoa hivyo na ziko hapa.
Lakini pia kikundi cha walemavu wenye ulemavu kutoka Bujora tumewapatia shilingi milioni 9, wako hapa nao utapata nafasi ya kuwaona na kuzungumza nao na kuwatia moyo, na vikundi vya kina mama na vijana vyote kwa ujumla wake tumetoa milioni 70, hivyo kuweka jumla shilingi milioni 90.
Halmashauri ya wilaya ya Magu kupitia mkurugenzi wa halmashauri na CMT wamekusanya milioni 90. Milioni 90 hizo wamezielekeza kwa wajasiriamali, kina mama, walemavu na vijana. Na leo inaonyesha tayari hata vitendea kazi vingine mmeshapatiwa na wengine leo tunawapeni. Mnapewa pikipiki ambazo mtaenda kuzitumia, zingine mnakwenda kuzalisha nazo. Lakini leo mnaona mpaka vitendea kazi vya kompyuta ambazo kompyuta zinatunza taarifa, kumbukumbu mbalimbali. Haya yote mkurugenzi anaguswa na timu yake kuona kwamba Magu iwe ni ya mfano kwa maeneo mengine, ili ukiambiwa kumbukumbu ziko vizuri, ili ukiambiwa ukimbie mahali fulani unafika, mpaka kufikia hata kwenda kutoa pikipiki kwa maafisa ugani. Sio jambo rahisi kiasi hicho. Pikipiki 21 tunawapeni leo, muende mzifanyie kazi. Ziko kata mtazifikia kwa wakati, kwa sababu tunapokwenda kuhimiza maendeleo, mnapofuatilia kilimo, kilimo ni uti wa mgongo. Mtawafikia watu kwa wakati, mtawashauri kuhusu kilimo bora, matatizo ya kilimo, hata kama kuna magonjwa kwenye baadhi ya mimea, mtakuwa tayari mmeshafika kwa wakati. Mwende mzitumie vizuri. Rasilimali ya taifa hili unayo leo, kesho atatumia mwingine, lakini ukiipata itunze. Na nyinyi ambao leo mnapata fedha na wengine mshapata fedha hiyo, muitumie vizuri ili izunguke kwako, uzalishe na mwingine aje aikope hiyo hiyo, kwa sababu Rais Magufuli anakupa milioni 1, utarudisha milioni 1 kupitia kwa mkurugenzi, hakuna riba. Maana yake unaitunza vizuri. Sasa faida wewe ndio utaiweka ili ikusaidie na baadaye uje uanzishe mradi mwingine mkubwa zaidi. Kwa hiyo niwaombe, iwe ni chachu, kina mama mpo hapa, mnapata fedha, muende mbali zaidi, muone namna ya kuweza kuboresha Magu yetu.
Na niahidi kwamba kwa idara yetu ya kilimo tutaenda kuongeza mapato zaidi ya mara tatu au mara nne. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wetu anaelewa tunachokifanya. Tuna mambo mengi ambayo tunafanya na mengine hatuwezi kuelezea hapa, lakini tutaandaa jarida maalum kwa ajili ya kuonesha mafanikio mbalimbali ambayo idara imeweza kufanya.
BMG pamoja daima.